Bana, siku ya leo ni moja kati ya siku ambayo iko busy sana, ina matukio mengi. Ni siku ambayo Harmonize Hamonenga Jeshi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha kuachana na BRIANA. Lakini ukiachana na Harmonize kuthibitisha kuachana na BRIANA, pia Harmonize ameweza kumchana pia Mwijaku kwa kile ambacho anakifanya kwa ajili ya mtu mzima Mwijaku. Mapema leo kwenye kipindi cha Leo Tena kuna maneno ambayo aliyaongea ambayo yanamhusu Harmonize pamoja na KAJALA, lakini Harmonize aliona sio kesi wala sio dawa, ameweza kumchana kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Mwijaku mwenyewe baada ya kuwa amechanwa na Harmonize, ameenda pia kuwachana Shilole pamoja na Baba Levo kwamba wanataka watembelee upepo wa Harmonize. Kama tunavyofahamu leo, Shilole pamoja na Baba Levo walionekana kama vile ni watu ambao wanazinguana kwa namna moja ama nyingine. Mara Shilole anamwambia Baba Levo kwamba anataka wagombane kwa sababu ya ubwabwa na vitu fulani kama hizo. Sasa mimi lengo langu kubwa ni kukusogeza na hizi jumbe zote, lakini nataka nikusogeze na kile kitu ambacho BRIANA amekisema baada ya Harmonize kuwa ametaja rasmi kwamba this time round hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na moja kati ya sababu ambazo amezitaja yeye ni pamoja na kwamba ye Harmonize alimwambia kwamba ana mtu ambaye anampenda ambaye ni KAJALA, lakini pia sababu nyingine ni kwamba BRIANA alitaka Harmonize na BRIANA waende waishi Australia. Harmonize anasema ni kitu ambacho mimi sikuwa tayari, kwa hiyo ndio sababu ambayo ilifanya waweze ku break up. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mwanadada BRIANA kupitia katika Insta story yake ameweka kipande kifupi cha video akiwa anaongea lugha ya Kiingereza, na sitaweza kusogeza na kipande hicho, lakini nataka nikusogeze na baadhi ya maneno ambayo ameyaongea katika kipande hicho cha video. Jambo la kwanza ambalo amelisema mtu mzima BRIANA anasema ni takriban miezi miwili ambayo ameishi na Harmonize. Anasema imekuwa ni miezi ya furaha kwake na anazo kumbukumbu nyingi ambazo zipo kichwani mwake. Lakini pia kitu ambacho amekisema mtu mzima BRIANA ni kwamba ambacho amekisema mtu mzima BRIANA pia anasema anawashukuru sana Watanzania kwa sababu ni watu ambao walimuonesha upendo. Point nyingine ambayo ameiongelea amesema pia anamshukuru Harmonize kwa upendo ambao alimuonesha, love na care na vitu fulani kaa hizo, lakini anasema this time around yuko huko Sydney nchini Australia, hayupo tena Tanzania, na amethibitisha rasmi kuweza ku break up, na kikubwa kabisa alichokuwa amekilenga katika video hiyo ni kuweza kuwashukuru Watanzania kwa the way ambavyo waliweza kumpokea, wajua waliweza kumuonesha ile love na mpaka akaichukua ile BRIANA TZ. Kitendo cha kuweka TZ ina maana tayari ameshakuwa ni Mtanzania kwa namna moja ama nyingine. Tunavyojua watu wote ambao wako chini ya Harmonize wamekuwa wakiweka neno TZ, utaona Angela TZ, Ibra TZ, Harmonize TZ, lakini utaona Kill TZ na BRIANA TZ, uliona na Sala kipindi kile, Sala TZ na watu fulani na vitu fulani kama hizo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea ku happen this time around, lakini pia inabidi ufahamu kwamba this time around, kama nilivyokuambia kwamba mwanadada BRIANA yupo katika jiji la Sydney kule nchini Australia. Anasema hayupo tena Tanzania na ame break up na Harmonize, na ameweza kuthibitisha swala hilo kwamba hayupo kwenye mahusiano tena na mtu mzima Rajab Abdul Kahali, wengi wakipenda kumuita Jeshi Tembo Bakhresa, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa in case ulipitwa na ujumbe ambao Harmonize ameusema mapema leo wa kuthibitisha kwamba yeye ame break up na mwanadada BRIANA, nataka nikusogeze na ujumbe huo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni pia utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya media na zile infotainment zote kala ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Media, kutokana kwamba si kazi yetu waga ni ile ile tu kuweza kuunlock yale infotainment yote makali ambayo yanafanyia poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata hapa hapa Media, umekuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuaccess. Kazi yetu sisi tumekuwa ni kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na appreciate the ambavyo mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea Uganda pia tuna appreciate the way ambavyo mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Rwanda, Burundi, Congo tumekuwa tukiwaona the way ambavyo mmekuwa mkishow love. Sisi tuna appreciate the way ambavyo na appreciate vile ambavyo tunafanya, lakini pia tunakuwa tunakusogezea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sasa Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwa maana ya Insta story ameposti ujumbe ambao akielezea the way ambavyo ameweza ku break up na mtu mzima BRIANA. Harmonize ameandika hivi: kuhusu BRIANA sina tatizo naye kabisa, she's nice person, ila hatuko pamoja. Reason number 1, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana na nampenda. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani. Namba 2, hayupo tayari kuishi katika nchi yangu pendwa Tanzania, na mimi sipo tayari kwenda kuishi Australia kwa sasa. Yes, hicho ndo kifupi chake. Nisingependa kuwa na maswali tena. Ni mtu mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza ni mke wangu. Ninachosisitiza ni mke wangu arudi. Ni mke wangu arudi kwanza, mengine yatafuata. Mungu Baba liko mikononi mwako. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya watu ambao walisha dondoka kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada KAJALA, na mahusiano yao yalikuwa ni very active. Ni moja kati ya mahusiano ambayo yalikuwa yanawagusa sana Watanzania. Ni moja kati ya mahusiano ambayo Watanzania wengi walikuwa wanayapenda na vitu fulani kaa hizo. Ni moja kati ya mahusiano ambayo yalikuwa na trend sana kutoka kwamba mwanadada KAJALA ni moja kati ya watu ambao wanashawishi pia hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza ku happen this time around. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma, na kama ni mgeni tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, tutabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na kwamba kama tayari na sisi na yale ma infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Napenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti, the ambavyo mmekuwa mkishow love na sisi tuna appreciate the ambavyo mmekuwa mkishow love, lakini pia inabidi ufahamu kwamba mtu mzima Jeshi kwenye mtandao wa Spotify kwa mwezi huu ameweza kuweka rekodi ya kuweza kugain takriban streams 800,000, kitu ambacho si kawaida kutokana kwamba watumiaji wa Spotify hapa nchini Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla, watumiaji wa Spotify wamekuwa ni wachache mno, mpaka wanafanya wasanii wetu hawaingizi mauzo ambayo wamekuwa wakiyategemea au wakia expect kuweza kuyapata kutoka katika kazi zao za kimuziki ambazo wamekuwa wakizitengeneza day and night, January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. I got no more words but what I can say, I do thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.